Mwingine tena tunakutana na mchambuzi maridadi sana, mchambuzi wa kabumbu, sio mwingine ni Lauzinho. Mambo vipi Lauzinho? Mambo vipi?
Kama kawaida.
Umesikia Yanga huko?
Nimesikia mambo.
Umewasikia Azam huko?
Nimesikia.
Wanatikisa sana.
Mji umetikisa ndani ya hizi siku mbili, alafu kesho kuna dabi yao moja ya Mzizima, ni dabi hatari.
Bwana, hiyo ni Jumapili tarehe 25 ambao wanakutana na hawa na Rambaramba, wamewapokonya mchezaji wao sio mwingine ni Feisal Salum ambaye amejiunga na timu ya Azam FC kwa miaka mitatu. Unamzungumziaje Feisal Salum kujiunga na klabu hiyo ya Azam FC wana Rambaramba?
Feisal Salum ni mchezaji mzuri, na ukiangalia timu kama ya Azam haiwezi kumwacha mchezaji mzuri kama ule, kwa sababu ukiangalia kwa upande mmoja wa kipato wako vizuri. Kwa hiyo ni swala la maslahi tu.
Swala la maslahi tu, amefuata maslahi. Inazungumzwa sana kwamba Feisal Salum miaka kama miezi mitatu hivi iliyopita alikuwa tayari ameshajiunga na klabu hiyo ya Azam FC, walishaweka makubaliano yao kwa wanarambaramba hao. Na inaonekana kama nani Yanga African hivyo walishindwa kumtimizia ahadi zake Feisal Salum, hususani katika swala la kumuongezea fedha.
Swala ni hivi, uwaga siku zote katika hizi timu zetu na mawakala wetu wawe makini sana mawakala wa wachezaji wao wa ndani, kwa sababu inawakosti wachezaji wetu. Unakuta wanacheza kwa kiwango kikubwa, wanaonyesha umahiri mkubwa. Ukiangalia wachezaji wa kigeni wanakuja wanapewa hela nyingi, lakini wachezaji wetu wa nini wenyeji wanapewa pesa kidogo. Wewe ukiangalia kama kiwango cha Feisal Salum Feitoto ni mtu wa kulipwa milioni 18, ni mtu wa kulipwa milioni 20 kwa mwezi. Lakini unakuta wanakuja kupewa wageni ambao Feisal Salum anawashinda. Ukiangalia kwa msimu huu ameatendi magoli mingi na amesaidia magoli mingi. Kwa hiyo sasa kitu kimoja ambacho wao watu hawajui kwamba tunahitaji kuwathamini, tunatakiwa kuwathamini wachezaji wetu wa ndani. Azam wameweka mzigo mkubwa, Azam wameweka pesa kubwa, that's why wakaweza kumchukua Feisal Salum Feitoto kutua katika viwanja vya Chamazi Complex.
Lakini Azam FC anashiriki mashindano mawili tu, nikizungumzia ligi kuu ya NBC Premier League ya hapa Tanzania bara, lakini pia Azam Federation ambayo inatikisa sana sana. Anaiacha Yanga ambayo inaenda kimataifa, inaenda kuwakilisha nchi, ambaye anaweza akajitengenezea jina zuri zaidi, ameenda kwa wanarambaramba. Inamaanisha ni mchezaji ambaye anatamani tu kucheza ligi hii ya Tanzania, atamani kwenda kwenye ligi nyingine za huko mbele zaidi.
Ukiangalia Feisal Salum aliposajiliwa Yanga, Yanga ili struggle kucheza mashindano yao ya klabu bingwa. Kipindi kingi hakucheza, lakini still alibaki with nini katika ile nini performance yake, na bado performance yake inaonekana nzuri. Kwa hiyo yeye Feisal Salum Azam wamemchukua kwa malengo ya baadaye, malengo ya kesho. Ili hayo malengo ya kesho yanakuwaje? Malengo ya kesho tunataka target yetu, labda tunataka ubingwa, tunataka tucheze klabu bingwa, tunataka FA. Kwa hiyo yeye Feisal ndo anatakiwa kwenda kuisaidia timu ili hivyo vitu acheze. Kutokana na nini? Anataka ambition fulani lazima afikie. Ndo namna hiyo, ndo jinsi mchezaji mzuri anatakiwa awe hivyo. Kwa hiyo sio ni tatizo kwamba yeye anaacha kucheza klabu bingwa na kwenda kucheza sijui ligi ya ndani na nini. Hicho sio kitu cha kunini cha kubeza, kwa sababu yeye ameenda kufuata maslahi na pia ameenda kuisaidia timu kutokana na nini na malengo ya baadaye.
Bwana Feisal Salum kiwango chake kile ambacho ametoka nacho Yanga, unafikiri akienda Azam FC atakuwa na kiwango kile kile?
Atakuwa na kiwango kile kile. Mchezaji mzuri ni mzuri tu. Messi hata ukimpeleka kwenye timu ya nini Arsenal au Man City au umpeleke Everton, ataonekana tu kiwango chake ni kile kile. Kama wachezaji wengine hawatojituma ndo mtu utamuona nini, lakini mtu kiwango chake ni kile kile. Unaona mara nyingi Yanga inaweza kula goli 4 na Simba, ukamshangaa Feisal Salum Feitoto anapachika goli moja, anajitahidi, anaonekana, lakini japo timu imefungwa. Kwa hiyo ni kawaida, mchezaji ni mzuri na Feisal bado kijana na pia na miaka yake mitano sita mbele bado kuendelea kucheza football yetu ya Tanzania hata nje. Kwa hiyo Feisal mimi namwamini na ni mchezaji mzuri.
Bwana, Young African wanampoteza mchezaji huyo Feisal Salum, anatimkia zake Azam FC, lakini kwa Yanga ukiangalia pointi zao tatu nyingi, bwana Feisal Salum na Fiston Mayele ndo wanahusika sana sana katika kuwasogeza Yanga mpaka leo hii wapo kileleni. Unavyoiangalia Yanga hii kwa kumkosa mchezaji kama Feisal Salum, itabakia na kiwango chake hiki hiki?
Kwa Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema inaweza ika japo Feisal anasaidia katika magoli mingi, maasisti, lakini Stephane Aziz Ki hakuwa na ufahari au tuseme ule umaarufu katika nini kikosi cha Yanga. Feisal alichukua nini umaarufu wake na alikuwa na dimba lake analikamata. Kwa hiyo kutokana yeye akiondoka itakuwa atamwachia huru pia Aziz Ki aweze kujitamba, aweze kucheza. Aziz Ki si mchezaji mbaya. Aziz Ki wa ASEC Mimosas ndio yule Aziz Ki tunamhitaji. Kwa hiyo yeye Feisal Salum ni mchezaji mzuri na akiondoka soka Mayanga itayumba. Kuna kina Shua Boy umeona, ni wachezaji wazuri. Kuna kina Faridi Musa anaweza kucheza namba yake, namba 10. Kwa hiyo sasa hapo kinachotakiwa tu ni umakini na kinachotakiwa ni kwamba nini ni kufanya nini? Kufanya kwamba hao wachezaji wengine watakao kuwepo, na pia Yanga hatokubali tu kwamba eti yule kaondoka ndo atusajili. Na watasajili mchezaji mwenye haiba ya nani ya Feitoto aweze kuendeleza mataji yao.
Kwa namna moja au nyingine kwamba Aziz Ki amefurahia sana kwa kuondoka kwa Feisal Salum.
Kimoni mwake unaweza kusema hivyo amefurahia kwa sababu si atapata nini nafasi ya kucheza sana. Alafu mwenyewe akwambia wafahari wawili hawezi kukaa zizi moja. Kwa hiyo inaweza ikawa yeye katika ile namba sometimes anakaa nje kwa sababu ya Feitoto. Je, yule mtu ambaye na nene ka nje hayupo, mimi nitapata guarantee ya kucheza kila siku 90 minutes. Kwa hiyo for Aziz Ki it's good kwake.
Bwana, tubaki hapa hapa kwa Yanga African. Yanga African anategemea kufanya mazito sana katika usajili. Moja kati ya usajili ambayo wanazungumzia sana ambayo anaenda kujiunga kwa beki kisiki kabisa kutokea Simba, nazungumzia Inonga. Huyu ni raia wa Kongo, anaenda kujiunga na Yanga African hivi karibuni, na wamesema watafanya makubwa sana katika hiyo hiyo tarehe 25 wakimaliza mechi ya Azam FC watamtambulisha mchezaji huyo Inonga Baka. Unavyomzungumzia Inonga Baka anakuja Yanga na Yanga, na ukiangalia kweli backline yao inaonekana kama ni mbovu hivi, itaenda kwa ofa kitu gani kwa huyu mchezaji huyu Inonga Baka?
Enoch Inonga Baka ni mchezaji mzuri na ukiangalia ni mchezaji bora, beki bora tuseme katika ligi yetu katika msimu ulioisha. Baka alikuwa na mkataba wake, ni kweli alikuwa analipwa kama karibia milioni 9 pale Simba. Lakini kutokana na thamani yake imezidi na GSM akaona no, kwa sababu kuna timu wa Waarabu walimtaka waeke milioni 200, lakini GSM akasema no, mimi nitalipa signing fee milioni 170 watatoa kwa Simba, alafu yeye mkataba wake mshahara wake utakuwa mara mbili ya ile, maana namaanisha 9 times 2 maana yake ni milioni 18. Kwa hiyo Inonga Baka ameambiwa atalipwa milioni 18 na Yanga. Kwa hiyo inasubiriwa tu siku kutambulishwa Inonga Baka aje zake Yanga afurahi aburudishe moyo wake.
Kwa unavyoiona Yanga sasa hivi inaenda kujiimarisha kweli kweli, inaweza ikafika fainali ya shirikisho.
Inawezekana, chochote kinawezekana kwa sababu huu ni mpira na wao wanaocheza ni wanaume na wao pia wanaocheza ni wanaume, jasho linavuja na dakika 90. Kwa hiyo mwanaume mmoja ndo ataibuka mshindi. Kwa hiyo sasa wao wakijipanga, kwa sababu mpira ni kujipanga, ni kujiweka vizuri katika kikosi chako, squad yako iwe vizuri, unaweza ukashinda mataji yoyote.
Unamzungumziaje Inonga Baka anayeachana na Simba ambayo Simba imempa umaarufu sana na mpaka akawa anaitwa national team, na Simba wamezungumza wanataka wachezaji wa national team, wanamkosa mchezaji kama huyo wa national team, lakini wanaenda kwa majirani zao hawa Yanga African. Yanga African unaitegemea ikifanya mafanikio zaidi katika ligi kuu hapa Tanzania bara, lakini na mbele zaidi, unaizungumziaje?
Hiyo naizungumzia imekaa poa kwa sababu ukiangalia Inonga sawa ni mchezaji wamempa maarufu akaja na national team akaitwa na sasa hivi anataka kutimkia Yanga. Ukiangalia hivyo vitu hivyo sio mara moja kutokea. Mrisho Ngassa alishatoka Yanga akaja Simba. Umeona? Nani huyu Emmanuel Okwi katoka Simba kenda Yanga akacheza akarudi tena. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na thamani yake ilikuwa juu. Na ukiangalia the same hivyo hivyo katika Ibrahim Ajibu hivyo hivyo alitoka Simba kaenda Yanga karudi Simba. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kawaida. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya kwamba Inonga yeye akitoka pale akienda Yanga ni kwamba yeye ndo mchezaji wa kwanza kwenda vile. Ni kawaida. Kwa hiyo mtu anaangalia maslahi. Vile vile tukirudi nyuma mtu anaangalia maslahi yake. Hamna mchezaji anayekuwa na mapenzi ya timu. Mchezaji anaangalia maslahi yake acheze. Tuliona kina Messi wamelelewa na Barcelona, lakini leo hii yuko Paris Saint-Germain.
Anacheza PSG. Kwa hiyo mtu angalii mapenzi, mtu pia anaangalia maslahi, kwa sababu baada ya mpira kuna maisha. Umeona, ukiangalia mapenzi ya nini afu huku watu wanakutegemea alafu hamna kitu, hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo Inonga Baka amekuja Yanga kufuata maslahi, atocheza katika kiwango chake kile kile ambacho ametoka nacho Simba.
Maslahi yako tofauti na kucheza. Kucheza kiwango chako kitabaki vile vile na maslahi yataongezeka, kwa sababu unapocheza vizuri ndo kiwango chako kinazidi na hela yako pia, ile market value yako itazidi na utaweza kuchukuliwa na timu zaidi hata na hiyo Yanga. Hata timu za Kiarabu zinaweza zikakuchukua huko, umeona, timu maligi mbalimbali makubwa. Umeona? Kwa hiyo yeye Inonga Baka hajakuja Yanga kwa ajili ya maslahi. Kaja kwa vitu viwili, kufanya kazi na maslahi yake pia boreke.
Bwana, kuna mchezaji wa Vipers wa zamani namzungumzia Bobosi ambaye anazungumzwa sana kujiunga na klabu hii ya Yanga. Unamzungumziaje Bobosi akija pale Yanga? Na sasa hivi Yanga wanaimarisha kweli squad yao, wakina Bernard Morrison akija kuongezeka pale pale katika ile namba Bernard Morrison, nazungumzia Bobosi. Unamzungumziaje Bobosi anaenda kutangazwa hivi karibuni katika chama hili la Yanga FC?
Bobosi Byaruhanga ni mchezaji mzuri, tuliangalia, wengi walimfahamu, wengi walipata kumjua baada ya mechi na Vipers, lakini ilikuwa tunamfuatilia sana mechi zile za timu ya taifa ya Uganda. Na Bobosi anakuofa vitu vingi, anakaba na pia ni mpigaji mzuri kama Faisal ambaye alitoka. Ndio maana nikasema kwamba ukitoa mtu kama hela ipo, unachukua mtu mwenye haiba yule yule ambaye alitoka. Kwa hiyo kwa Bobosi wameramba dume, na pia inasemekana katika mechi ya kesho anaweza akatambulishwa kama alivyofanywa Salum Abubakar Salum Sure Boy. Anakatambulishwa siku ya mechi kama vile. Kwa hiyo kunawezekana mechi ya kesho Bobosi wakamtambulisha pale pale uwanjani. Kwa hiyo tungojee tu surprise na pia tuone mambo mengi yatatokea mbele.
Kwa hiyo Yanga wanatoa kitu wanaingiza kitu, kwa maana hiyo wanaenda kumtambulisha Bobosi. Ni mchezaji ambaye ni hatari sana. Unavyomzungumzia Bobosi kama Bobosi ni ana kiwango kweli kizuri, lakini Yanga ana mashindano mengi sana. Unavyoiangalia Yanga anaweza kabakia na kocha huyu huyu ambaye anaweza kaofa vitu vingi au abadilishe kocha.
Profesa Bin Nabi ni kocha mzuri, na pia mpaka hao wachezaji wengine kuja, bimaana kwamba yeye ndo amewataka na yeye ndo ameandika kwenye ubao wake bana, inataka msajili huyu huyu na huyu. Kwa hiyo hawezi kumfukuza kocha ambaye ametaka wachezaji fulani wasajiliwe ili yeye aweze kujiboresha. Kwa mimi kwa namna moja au nyingine kocha mzuri anafaa
Kwa Bobosi aliye katika karatasi zake Profesa Bin Nabi alikuwa anamfuatilia sana Bobosi huyo na anatamani sana huyo mchezaji ajiunge kwa haraka sana kuliko mchezaji mwingine yoyote.
kabisa, yani kabisa, alitaka ajiunge na ili aweze kutia nguvu katika squad yake ya Yanga.
E bwana, kuna mchezaji beki kabisa huyu mwingine ambaye alikuwa na sakata zito sana na klabu hiyo ya Simba, namzungumzia Babu Onyango ambaye sakata lake lilifika hadi TFF wakamuongezea miezi 6, lakini ndani ya miezi 6 hiyo ikaisha, bado anahitaji fedha. Wana Simba wanashindwa kumtimizia hivyo vigezo, na huyo beki anategemea kujiunga na klabu hiyo ya Yanga siku za karibuni. Wanafanya makubaliano kwa sasa. Unavyomwangalia Onyango na umri wake ule, akifika pale Yanga anaweza akapata namba sawa sawa, anaweza akacheza vizuri, maana tukiangalia katika mechi hizi za karibuni tunamuona kabisa sio Onyango yule ambaye tulomzoea alokuja mara ya kwanza pale Simba.
Joash Onyango Solex ni beki mzuri, alafu kuna sakata fulani, kuna kipindi kocha ni Zoran Maki. Joash Onyango alionyesha kwamba kutoridhishwa na maamuzi ya kocha yule kumweka nje. Alafu Joash Onyango alipeleka mkataba wake TFF. TFF walimpa mbinu, walimwambia terminate mkataba wake, akisha terminate aombe radhi ili arudi. Na waliporudi wakampa, kwa sababu ulikuwa mkataba wake unaenda mwisho, wakampa mkataba wa miezi 6. Na miezi 6 walimpa Joash Onyango Solex imeisha, na pia anarudi kufanyaje? Kutaka pesa nyingi sasa, kwa sababu lazima wamsajili ili apate pesa nyingi. Umeona? Ndio maana Onyango akanini? Ndio maana Onyango akawa anataka mzigo mkubwa sasa hivi, kwa sababu mkataba wake unaenda mwisho. Na ukiangalia Yanga pia wametia miguu yao, wanataka Inonga akimleta pale wamlete pia na Onyango ili waweze kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa na wachezaji, kwa sababu wana experience. Kwa hiyo hapo kuna mzozo hapo.
Kwa hiyo Onyango anataka dau kubwa, mzigo mkubwa. Kwa hiyo ni Simba wao kukaa chini kumpa mzigo mkubwa Onyango, anaweza akabaki.
Kwa hiyo unavyomzungumzia Onyango ataenda, anaweza akafika pale Yanga na akacheza vizuri zaidi kushinda akiwa pale Simba.
Hivyo vyote vinawezekana kwa sababu Onyango hata Simba hawezi kucheza, achezi vibaya. Anacheza vizuri. Kwa hiyo inawezekana sababu wachezaji wanatofautiana. Anaweza kaenda Yanga ikawa upepo wake usiwe mzuri akakaa benchi, anaweza kaenda Yanga upepo wake ukawa mzuri akacheza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo Onyango unavyofikiri kwa umri wake ule na kiwango chake sasa hivi anaonekana yuko fiti kabisa. Kwa Yanga anaweza akapata mkataba wa miezi mingapi au miaka mingapi?
Huwa wazee kama wale wanapewaga mwaka mmoja mmoja tu.
Mwaka mmoja tu kuitumikia timu kubwa kabisa ya Yanga African. Tunamalizana na Yanga, tunahamia katika klabu kubwa kabisa ambayo imewakilisha Tanzania kwa vitu vingi sana, hususan katika mashindano ya klabu bingwa. Anazungumzia Simba Sporting Club. Wana wekundu wao bwana, wanaonekana wana mgogoro sana sana sana, wanampoteza mchezaji wao Inonga Baka, lakini pia usajili wao wa Saido Ntibazonkiza unasuasua. Kwa sababu gani mambo yanasuasua kwa Simba kuto kumsajili mchezaji huyo ambaye Saido Ntibazonkiza waliahidi watamtambulisha tarehe 22, lakini ikashindikana. Tunategemea siku za karibuni hizi kumtambulisha mchezaji huyo Saido Ntibazonkiza. Simba unaonekana hivi kama wameyumba hivi kiuchumi. Unazungumziaje Simba? Wabadilike wapi? Maana ni klabu kubwa sana ya hapa Tanzania ambayo inawakilisha.
Siku zote klabu ikiwa na mgogoro, siku zote klabu ikiwa na maneno maneno na pande mbili huwa haisongi mbele. Management itakiwa itulie, ifanye maamuzi mazuri. Sababu kuna mambo ya uchaguzi haya. Mambo haya wanataka kuchagua viongozi wengine. Kwa hiyo hapo ndo kuna mtafaruku. Alafu kuna mambo ya ubaguzi. Kwa hiyo sasa wao wakiendelea na namna hiyo na imani huyo nani Inonga nini Yanga atawapiku na Inonga ataenda zake huko, na wasipoangalia huyo Saido Ntiba, wasipoangalia anaweza akabaki Geita. Ikiwa vigezo na manini hawajamtimizia anaweza kubaki huko. Lakini kinachotakiwa Simba wao watulie, sio kama Simba hawana hela. Simba watu watulie na wafanye maamuzi, wachukue wachezaji wazuri waweze kusonga mbele.
Lakini Saido Ntibazonkiza anaonekana kama wametangaza hivi, wameshampa mkataba, bado kumtangaza tu mchezaji huyo kama ilivyofanyika kwa Feisal Salum kule Yanga kwenda Azam. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye tayari amesha saini, anasubiri tu kutangazwa kuwa mchezaji halali wa Simba Sporting Club.
Vyote vinawezekana. Sawa, wamempa mkataba na amesaini na nini, wasubiri kutangaza. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi tusubiri muda, kwa sababu dirisha dogo tarehe 15 mwezi wa kwanza linaisha. Kwa hiyo sisi tusikilizie, tujue mambo atakuwaje. Kama kweli wamemchukua atawasaidia na squad itakuwa vizuri.
Bwana Mudathiru Yahaya pia anazungumza sana kujiunga na klabu hiyo ya Simba Sporting Club. Tuje kwanza kwa Mudathiru Yahaya, anaondoka pale Azam, anakuja Simba Sporting Club akiwa kwenye kiwango bora sana, na sasa hivi anaonekana kule kama hapati namba vile, amezidiwa na kina Kamiko. Unavyomuona Mudathiru Yahaya kucheza mechi karibia nyingi hivi, anaingia dakika 80 70 hivi ndo anakuja kucheza, anaenda Simba Sporting Club ambayo ina uhitaji sana na wachezaji hao. Unamzungumziaje Mudathiru Yahaya?
Mudathir Yahya ni mchezaji mzuri na pia ameisaidia sana Azamu, amechukua ubingwa akiwa na Azamu. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, na pia kama Simba wakijitahidi wakifanikiwa kumchukua yule mchezaji atawasaidia, sababu atawasaidia kwenye kama tunavyoona katika eneo la Simba midfield pale lina shida sana kwenye huo ukabaji. Kwa hiyo wakiwezekana wakimchukua nini Mudathiri itawasaidia kwao.
Bwana Simba wanaonekana wanajichanga changa karata zao mpaka wanamuuza beki wao wa Inonga Baka, anaenda kule Yanga kwa ajili ya kumsajili mchezaji mmoja tu na kumuongezea mchezaji mwingine. Nazungumzia Kwame Opoku kutoka Uganda, huyu mchezaji ambaye wanamtaka sana wana Simba, wanamtaka sana wana Simba. Kwame Opoku unamzungumziaje huyu?
Kama Opoku ni mchezaji mzuri na ni raia wa Ghana na ni mpachika mabao mzuri. Kwa hiyo kama ulivyosema Simba pia na matatizo ya striker, na pia hivi karibuni unavyoona mechi ya juzi Moses Phiri ameumia. Kwa hiyo pale mbele kutasusua. Alafu tuna game, wana game kubwa sana zinawaface, na Februari nini klabu bingwa inaanza. Kwa Kwa hiyo Kwame Opoku wakimsajili itakuwa ni vizuri, atakuja kuwasaidia.
Bwana, tutoke kwa Kwame Opoku, lakini kuna mchezaji ambaye wanampenda sana wana Simba na mchezaji ambaye ana mafanikio sana, anapostiwa sana na CAF, namzungumzia Jose Luis Miquissone. Amepunguza mshahara wake kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi, lakini wekundu wao wa Msimbazi licha ya kupunguziwa hadi mshahara wanaonekana kama kushindwa kumchukua mchezaji huyo. Unaizungumziaje Simba ambayo iko katika wakati mgumu sana na inawahitaji wachezaji wao kwa wakati mzuri sana kwa wakati huu, ukizungumzia sana sana wana mashindano makubwa zaidi?
Luis Jose Miquissone kwanza ni mwanafamilia wa Simba na ni mchezaji wa Simba, alikuwa mchezaji wa Simba na ni mchezaji ambaye amepata mafanikio yake kutoka Simba. Kwa hiyo mimi kwangu hilo halina shaka, ni kwamba yeye akiamua kupunguza mshahara wake na kujiunga na Simba yote inawezekana. Ikiwa hicho ni kipengele, pia Simba itakuwa imekosa mtu muhimu, lakini kwa Luis Miquissone yeye mwenyewe kama kwa mapenzi yake akiamua kushusha mshahara, anaweza kuja kwenye squad ya Simba na akasaidia.
Bwana Jose Luis Miquissone anaonekana na migogoro, lakini wana Simba hapo hapo wanataka waingilie kati hivi, wana Yanga African bado wanataka waingilie kati katika kumchukua mchezaji huyo Jose Luis Miquissone. Wamejizatiti sana Yanga African. Unamzungumzia Jose Luis Miquissone unafikiri anaweza kajiunga na Yanga African akaiacha Simba klabu yake ambayo imemlea?
Sidhani kama hilo hichi kitu kinawezekana kirahisi. Lakini mbele ya pesa yote inawezekana. Lakini kwa hapo sidhani kwamba kirahisi inawezekana kitu kama hicho. Kwa hiyo tusubirie muda ukifika utatueleza, utatuonyesha kwamba jamaa ataenda huko Yanga au ataenda zake Simba.
Kwa hiyo unavyozungumzia hii Simba, unavyoiona ipo katika migogoro, unawashauri nini viongozi wa Simba ambao wapo migogoro na wadhamini wao kabisa? Ukiangalia posti za juzi ambazo zimeenea sana kuhusu magari hayana mafuta, hayafanyiwi service, wachezaji wanashindia mkate, wanatoa pocket money zao, lakini pia mchezaji wao ambaye anategemea sana, namzungumzia Moses Phiri, ameweza kuumia, amepata majeruhi. Unaizungumziaje hii Simba ambayo ina migogoro, inaweza ikafanya kitu katika mashindano makubwa zaidi ya huko klabu bingwa?
Wenyewe nakwambia mgogoro ni adui mmoja mkubwa sana wa mafanikio. Ikiwa sehemu ina mgogoro haiwezi kufanikia. Hata ukiangalia nchi ambazo zina mgogoro, zina vita vita katika masuala ya mafanikio yanarudi nyuma. Na Simba wanachotakiwa, kwa sababu wakiendelea na mgogoro huo, Yanga atachukua ili kombe mara 4 mara 6 kama anavyosema Manara, mara 6 mfululizo, hizi timu zile 10 alizozisema, inawezekana wakiendelea na mgogoro wao. Lakini wakikaa chini wakijirekebisha kabla hizi mechi hazijaendelea, wanaweza wakatimiza malengo yao.
Kwa hiyo unawapa neno gani mashabiki wa Simba lakini pia na viongozi wa Simba?
Mashabiki wa Simba watulie tu, waisupport timu yao kwenye hali yoyote, kwa sababu kuna kipindi hicho Yanga kiliwatokea, waliwacheka, walitandaza bakuli na nini, lakini Mungu kawafungulia leo hii Yanga wanawacheka wao. Kwa hiyo hicho ni kipindi cha mpito tu, kinachotakiwa wao Simba wajijenge na kwa umoja, umeona, watulie, waisupport timu yao, inaweza ikafanikiwa na mambo yakatulia kukaa sawa.
Tuzungumzie mchezo wa KMC unaochezwa tarehe 26 hapo, wanaenda kucheza na KMC. Kumbuka walipoteza Taifa kwa bao 2-1. 2-2, hao walitoka sare ya 2-2. KMC ipo Mwanza, wanamsubiri Simba ambaye Simba yupo katika migogoro na wachezaji wao. Ukizungumzia mchezaji wao hapa mbele ambaye anafanya pressing kubwa sana, ameumia, ni majeruhi. Unazungumziaje hii Simba ambayo inaenda kucheza na KMC katika mchezo wa tarehe 26?
Mimi huo mchezo mimi naweza nikawapa asilimia nyingi tu Simba anashinda. Sababu uwanja huo huo Geita Gold alikula 5 na huo Moses Phiri ambaye alikuwa kaumia hajafunga hata mechi, hata goli moja katika hiyo mechi, na watu wakashinda 5. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kujua tu kwamba Simba huaga akijeruhiwa mara moja hawezi tena kukubali kujeruhiwa mara pili. Kwa hiyo Simba atajitahidi na kujizatiti, na akiangalia kama hivyo alipoteza kwa draw kule mechi Kagera, kwa hiyo yeye atajitutumua ili ashinde, na KMC nadhani haitoweza kumsimamisha Simba. Simba atashinda tu hiyo mechi.
Namuona Mgunda wamempa mechi kadhaa tu, wanataka wamtimue pale Simba, lakini Simba ambayo ipo katika mgogoro, kocha huyo akiondoka, unafikiri watampata kocha gani mwingine ambaye anaweza akafaa pale Simba? Maana Mgunda wamempa mechi kadhaa tu, Aweze kuonyesha kiwango chake kile kizuri.
Mgunda wakimtoa, wakiwa wamemtoa katika nini hiyo ukocha, wao watajua, watatafuta kocha ambao wanawafaa watakaoweza kuwasaidia katika squad yao na kikosi chao. Lakini ikiwa hawajachanga karata yao vizuri, kila siku watafukuza makocha. Kila siku makocha ataona wabaya. Sajili wachezaji wa maana, ndipo muone kocha ana mapungufu. Kalimangonga Ongala ana squad nzuri, anajua hapa nikiweka hivi na hivi, lakini anamshinda. Hajafungwa hata mechi moja tangu nini, na I think sijui ni mechi moja tu alifungwa, lakini amejizatiti na amejitahidi kutokana na wachezaji wanao. Kwa wao wanachotakiwa Simba kusajili wachezaji wazuri, ndipo mfukuze kocha. So msajili hamna wachezaji wazuri afu mumleta mkocha mwingine. Kwa namna wachezaji ile, kila siku mtafukuza makocha, kila siku mtataka makocha wapya na timu haitaendelea.
Bwana, unavyoiona hii Simba inaweza ikafika wapi kwa msimu huu ambao wanasuasua fulani hivi, wanarudi wanakaa sawa, mechi mbili tatu, mechi mbili tatu wanapoteza kabisa, wanapoteana kabisa. Unaizungumziaje hii Simba ambayo unaipa nafasi gani katika ligi kuu, lakini katika makombe ambayo wanashiriki, na maanisha ya nje na hili la Azam Federation?
Mimi maneno yangu ni mawili tu. Wakisajili watafika mbali. Wasiposajili wataishia nafasi ya tatu ligi kuu, na makombe mengine watajishusha chapter yao na hadhi yao. Maneno yangu mimi ni hayo tu.
Bwana, tulikuwa na mchambuzi ambaye ni maridadi sana, sio mwingine ni Lauzinho. Usisahau kusubscribe channel yako hizi pendo, nikizungumzia Boom Trend na One Touch. Bwana, acha komenti yako hapo, unatokea mahali gani, unatupata sehemu gani kutokea Tanzania na nje ya nchi.